Assalamu alaikum. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa, na baraka hii ya mvua ambayo inaonyesha huko nje ni jambo jema, tumekutana hapa. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuzungumza mchezo wetu wa kesho ambao uliahirishwa. Kwa hiyo tunacheza kesho dhidi ya Polisi. Maandalizi yote ya kucheza na timu nzuri ya Polisi yamekamilika na tuko tayari kucheza mchezo huo kesho.
Mwalimu yuko tayari na maandalizi yako vizuri. Karibuni kwa maswali. Karibu.
Sawa, mwalimu, mchezo umekuwa kama vile wa kukamilisha ratiba tu. Nyinyi benchi ya ufundi mnaupa uzito gani, lakini vile vile baadhi ya wachezaji mnaweza mkawakosa katika mchezo?
Kwanza kabisa huu mchezo unawepo umuhimu kwa sababu ni mchezo wa ligi na upo kwenye ratiba na ni mechi muhimu sana kwetu kwa sababu ni mechi ambayo ili tuonekane kwamba tumeishiriki ligi ya NBC vizuri ni lazima mchezo huu kuucheza, sio? Kwa hiyo tunaamini itakuwa ni mechi ambayo itakuwa na ushindani kwa sababu ya mahitaji tofauti. Mahitaji ya kwao na mahitaji ya kwetu. Sisi tumejipanga kwa sababu tunajua ni mechi ambayo ina umuhimu wa kipekee sisi kama technical bench kuhakikisha kwamba tunamaliza ligi hii vizuri. Kwa hiyo utaona umuhimu wa mechi ile jinsi ulivyo. Yale ya kwao siwezi kuwasemea, nitasema ya kwetu kwa sababu ya kwetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wetu wa leo, waamini wa kesho, kumaliza vizuri katika kumaliza hii ligi yetu ya NBC Premier League. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunaichukulia umuhimu wa kipekee na maandalizi ya kucheza mchezo huo wa kesho yamekamilika vizuri.
Swali la pili, karibu.
Samahani, yalikuwa mawili kwa moja, kwamba kuna wachezaji ambao mnaweza kuwakosa katika huo mchezo.
Kwa sababu mchezo wenyewe ni kesho na sisi ni binadamu. Pana masaa zaidi ya 20, zaidi ya 15 hapa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kikosi ambacho kiko mazoezini kiko tayari kabisa kesho kuitumikia Simba, kwa sababu moja ya majukumu ya mchezaji akisajiliwa na timu yoyote ile ni kutimiza wajibu wake kwa kuitumikia timu ile kucheza. Kwa hiyo wachezaji ambao tutawakosa nafikiri ni Chama ambaye ana adhabu ya kutokutumikia kucheza michezo mitatu ya ligi, alafu Kanute vile vile kwa sababu ana kadi mbili ana kadi tatu za njano ambayo hataweza kucheza mchezo wa kesho. Okra bado ana tatizo lake la mguu, bado anaendelea kupata matibabu, lakini waliobaki wote Mungu atakayejalia kesho kuamka salama wako tayari kuitumikia Simba kesho.
Karibu.
Mwalimu, si mbali sana na swali hilo, lakini swali langu ni kwamba tunajua Simba hana cha kupoteza kwa sababu amesha malengo yote ambayo wanahitaji
Ndio.
ameyakosa, kwa maana sasa hivi hata ligi ikimalizika sasa hivi atabaki nafasi ya pili.
Ndio.
Kwa hiyo swali langu ni kwamba tutarajie mabadiliko ya kikosi, kwa maana wachezaji ambao hawapati nafasi ya kuanza mara kwa mara tutarajie katika kikosi cha kesho kupata nafasi hii.
Ndio. Una swali zuri, lakini nataka nikwambie kitu kimoja tu. Kupata nafasi ya kucheza inategemea na mechi yenyewe na uzito wenyewe na performance yako kwa kweli. Lakini kuhakikishie tu kimoja kwamba wachezaji wote waliosajiliwa na Simba jukumu lao kubwa ni kutumikia Simba. Haijalishi utacheza leo, umecheza jana au utacheza kesho. Kwa hiyo mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Simba kesho ambaye atakuwa yuko tayari kutokana na mpangilio wetu atavaa gwanda la Simba na atatumikia Simba. Haijalishi alishacheza au hajacheza. Lakini kubwa ni kwamba kwa kuwa ni wachezaji wa Simba, kuitumikia Simba ni haki yake. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba wachezaji watatumika kutokana na mpangilio wetu sisi wenyewe na mahitaji yenyewe ya mchezo. Lakini wachezaji wote waliosajiliwa na Simba watapata nafasi ya kucheza.
Swali, karibu.
Mwalimu, kwanza nikupongeze, pia nina swali langu kuelekea kulingana na namna anavyocheza.
Ndio.
Simba ni moja ya timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana inapokutana na wapinzani.
Ndio. Ndio.
Pia katika nafasi nyingi wanazozitengeneza wamekuwa pia wanatumia cross.
Ni kweli, unajua siku zote hitimisho la kutengeneza nafasi ni kutumia nafasi vizuri. Kutokana na swali lako, ni kweli inawezekana kwa namna moja au nyingine, sio kila nafasi unayotumia, sio kila nafasi unayotumia basi unayotengeneza utaitumia. Ukweli ni kwamba hata ukija kwenye historia yetu sisi tushafunga mtu goli 8, tushafunga mtu goli 7, tushafunga mtu goli 5, tushamfunga mtu 4, 5, au sio? Kwa hiyo ukija kwenye uhalisia, sehemu kubwa ya nafasi tulizozitengeneza tumezitumia vizuri, ukiacha zile mechi zingine ambazo baada ya kufunga goli 5 mkafunga goli 3, lakini usipolizika kwa kidogo, hata ukipata kikubwa hautalizika. Lakini ukweli ni kwamba ni kweli, na ndio maana tunapomaliza mchezo tunakwenda kufanya majumuisho ya mchezo wenyewe. Kuna mazuri na mapungufu. Yale mazuri huwa tunayafanyia kazi yale mazuri zaidi, na yale mapungufu kama hayo uliyoyasema huwa tunayafanyia kazi ili wakati mwingine tukitengeneza nafasi kama hizo kuzitumia vizuri, kama wakati mechi zingine huwa tunazitumia vizuri.
Yes.
Mwalimu, pia tunarejea mchezo dhidi ya Mashujaa. Ilikuwa mlifanya sabu ya mapema zaidi katika kipindi cha pili baada ya kuingia Osman Sakho na kuweza kufunga goli mbili huku akipewa assist na Saido Ntibazonkiza.
Ndio.
Naona mmekuwa wazito sana katika kipindi cha mechi tano za nyuma zilizopita kufanya mabadiliko ya mapema zaidi. Leo mechi dhidi ya Mashujaa mabadiliko ya mapema yanaleta positive results. Hii imekaaje katika ufundi?
Labda nikwambie kitu kimoja. Wachezaji wanaovaa jezi kwenye mechi ni 20. 11 wanaanza na 9 wanakuwa ni substitutes. Kutokumbadili mtu au kubadili mtu sio dhambi. Halafu kufanya substitute sio fashion, kwa sababu wale wanabadilisha na wewe unabadilisha. Sio nguo ile. Unabadili kutokana na mahitaji yaliyopo au kilichojitokeza. Nimempanga MGUNDA, naona haperform vizuri. Sasa nimpange yule tena yule Boimanda aingie akachukue nafasi yake akafanya vizuri. Na hayo yote unakuwa umemtayarisha mtu wapi? Kwenye mechi, kwamba nitaanza na fulani, ikitokea hili ikiwezekana basi nitamuingiza mtu mwingine. Lakini niliyemuingiza anafanya vizuri na mambo yanakwenda, kwa sababu si lazima kufanya substitute. Kwa hiyo na substitute haina muda, na kutokubadili na kubadili sio dhambi.
Swali la mwisho.
Mwalimu, labda niwapongeze Simba, mmekuwa katika kiwango bora licha ya kutotwaa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Moja ya timu ambayo imefunga magoli mengi, moja ya timu ambayo imepoteza michezo michache.
Naam.
Kuelekea msimu ujao, tutarajie Simba namna gani?
Kwanza yale yote nashukuru kwa shukrani zako. Na nafikiri kwa namna moja au nyingine lile swali lako lile la kwamba hatufungi magoli mengi utakuwa umejijibu wewe mwenyewe, kwa sababu ni moja ya timu ambayo imefunga magoli mengi. Nakushukuru sana kwa hilo. Lakini kubwa ni kwamba tutapokuwa tumemaliza hii mashindano haya, baada ya mechi ya kesho kuna mechi nyingine ya Ijumaa na Coastal Union. Sisi pamoja na technical bench nzima na mwalimu wetu, chief coach wetu Robertinho, tutakaa kutathmini kwamba tulifanya nini, tuliteleza wapi, kwa nini tuliteleza, kwa nini tulishindwa kufika malengo. Naamini baada hapo tutatoka na majibu ambayo tutayapeleka kwenye uongozi kwamba tunahitaji hichi, tunafanya hivi, tunafanya ili Mungu ajalie hapo salama inshallah katika msimu ujao tufanye vizuri na mwisho yote tufike kwenye malengo ambayo tutakuwa tumejiwekea. Asante sana.
Asante mwalimu, labda una lolote la kuambia kwa mashabiki wa Simba?
Niwaambie tu washabiki wa Simba, mimi siku zote mimi ni muumini, wachezaji, washabiki wa Simba, wapenzi wa Simba ni wachezaji wangu wa 12. Niwaombe, tunakwenda kumaliza ligi yetu. Kwa hiyo kubwa ni kwamba nao waje watimize wajibu wao, wakuja kutimiza wajibu, kuwa support wenzao 11 ambao watakuwa kwenye uwanja, ili mwisho wa yote tumalize hii ligi vizuri. Hilo ndilo kubwa.